Kristo tumaini letu. Tulijiandaa dekania ya Mtakatifu Thomas More na Gaspari kuanza hapa kanisani tunapoanza shughuli hii tukiwa na jumla ya shilingi milioni 50. Pigeni makofi kwa Mungu, milioni 50 sio kidogo. Wow. Na hizo milioni 50 zinapatikana kupitia parokia zetu tulizo nazo na teule, na tulikubaliana kila parokia moja inaingia hapa asubuhi ikiwa na 1,725,000, na ninazitaja kama ifuatavyo. Mtakatifu Cecilia Kinzudi, wao wamefika hapa na 1,446,000, wana upungufu wa 279,000. Mtakatifu Ambrose IPTL wamefika na milioni 1. Utatu Mtakatifu parokia teule wamefika hapa na milioni 1. Agustino Salasala wamekamilisha 1,725,000. Mtakatifu Kizito Kilongawima wamekamilisha 1,725,000. Mtakatifu Thomas More Mbezi Beach wamekamilisha 1,725,000. Bikira Maria Mama Huruma sifuri. Tunahitaji kama ilivyo sifuri, Baba Askofu. Mtakatifu Nikolausi Kunduchi 1,725,000. Mtakatifu Gaspari Mbezi Beach 1,725,000. Bikira Maria Mama wa Kanisa Goba Kunguru 1,725,000. Mtakatifu Rita Goba Mwisho 1,725,000. Dominiko Mbezi Juu na Monica Mbezi Juu Manyema au wameomba ruhusa ya kutulia wiki mbili kwa sababu walikuwa na mapambano ya Radio Maria. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili watakuwa wametuletea kila kitu kinachohusiana na hicho, Baba Askofu. Kwa upande wa bahasha, Cecilia Kinzudi sifuri. Mtakatifu Ambrose Salasala sifuri. Utatu Mtakatifu Skanska 474,500. Mtakatifu Agustino Salasala sifuri. Mtakatifu Kizito Kilongawima 2,155,000. Mtakatifu Thomas More Mbezi Beach 2,557,500. Bikira Maria Mama Huruma 3,542,000. Mtakatifu Nikolaus Kunduchi 1,132,000. Gaspari Mwenyeji 8,480,000. Bikira Maria Mama wa Kanisa Goba 738,000. Mtakatifu Rita Goba Mwisho sifuri. Hivi Baba Askofu, hawa ambao tumetaja sifuri tutahakikisha zimefutika na kuandika tarakimu zinazotakiwa kwa kadiri ya mipangilio na vikao tulivyofanya. Tumsifu Yesu Kristo.
Baba Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi Jimbo Kuu la Dar es Salaam, napenda kuwasilisha michango kwa ajili ya kutegemeza Tumaini Media kwa dekania mbili, dekania ya Mtakatifu Petro na dekania ya Mtakatifu Yosefu. Naanza kwa kuomba radhi kwamba kuna parokia ambazo bado wanaendelea kukusanya michango na bado hawajafunga akaunti zao. Kwa hiyo nitataja tu zile parokia ambazo tayari wamesawasilisha kwa dekano na wengine walishawasilisha mediani huko kwenye media. Dekania ya Mtakatifu Petro Parokia ya Makongo Juu shilingi milioni 4. Parokia ya Mikocheni shilingi 1,876,000. Parokia ya Mwananyamala shilingi 2,130,500. Parokia ya Mwenge shilingi milioni 2. Parokia ya Sinza shilingi 1,391,000. Na parokia ya Oyster Bay shilingi 2,271,000. Dekania ya Mtakatifu Yosefu, parokia ya Kijitonyama, hapa sije nikauziwa mbuzi kwenye junia, mimi nasoma tu. Parokia ya Kijitonyama shilingi 1,879,500. Dekania Mtakatifu Yosefu kwa parokia ambazo tayari wameshafunga accounts, Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu shilingi 3,176,500. Parokia ya Upanga shilingi 4,397,900. Parokia ya Chang'ombe shilingi 1,200,000. Na parokia ya Mikoroshoni shilingi 500,000. Baba Askofu Stefano Musomba, naomba kuwasilisha.
Baba Askofu Musomba, mababa dekano, mapadre na waumini wenzangu, naomba kuwakilisha taarifa kwa niaba ya Baba Dekano wa Dekania ya Mtakatifu Gaspari de Buffalo. Leo ana kipaimara, kwa hiyo hakuweza kuja. Kwa hiyo baadhi ya parokia zetu zimekwisha toa kiasi fulani, lakini bado wanaendelea na kuna baadhi pia watakuwa sifuri. Kwa hiyo kwa mtaji ule ule aliotaja Baba Dekano wa Thomas More, parokia zetu pia zilikuwa na mchango maalum ambao ni 1,725,000, ambao kutoka parokia ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji Ndege Beach tumepokea 1,725,000 na 375,000 kutoka kwenye bahasha. Parokia ya Damu Takatifu Tegeta tumepokea pia 1,725,000 mchango maalum na 1,113,000 kwa kutoka kwenye bahasha. Parokia ya Mtakatifu Maria de Matias Mivumoni imepokea 1,725,000 kwa mchango maalum na 2,439,500 kutoka kwenye bahasha. Parokia ya Mtakatifu Thomas Mtume Muungano tumepokea shilingi 500,000 mchango maalum na 656,000 kwenye bahasha. Parokia Mtakatifu Anton wa Padua Mbweni Teta imepokea 1,725,000 kutoka mchango maalum na 572,000 kutoka kwenye bahasha. Parokia nyingine ambazo zimetoa tu mchango wa bahasha ni Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili Tegeta Masaiti 1,132,000. Parokia Bikira Maria Mama wa Mungu Mbopo 766,000 kutoka kwenye bahasha. Parokia ya Mwenye Heri Isidori Bakanja Boko 653,000 kutoka kwenye bahasha. Parokia Mtakatifu Francisco Asisi Mbweni Mpiji 829,000 kutoka kwenye bahasha. Na parokia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Ununio 291,500 kutoka kwenye bahasha. Kwa hiyo parokia nyingine zinaendelea na makusanyo, lakini hata hizi nilizozitaja pia bado zinaendelea.
Ambao bado hawajaleta chochote ni Bikira Maria wa Mlima Karmeli Bunju, Mtakatifu Rafaeli Malaika Mkuu Mbweni, Bikira Maria Malkia wa Amani Madale, Benedikto Abate Wazo, Mtakatifu Francisco Asisi Nyakasangwe na Mtakatifu Andrea Bahari Beach. Kwa hiyo mpaka sasa kama dekania tumekwishaweka benki 16,227,000.
Naomba kuwakilisha taarifa hii kwa niaba ya dekano wa dekania ya Segerea. Makusanyo na bahasha za Tegemeza Tumaini Media kutoka dekania Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Segerea yalikuwa kama ifuatavyo. Parokia ya Tabata walikusanya 4,792,400. Parokia ya Segerea wamekusanya 1,871,000. Parokia ya Kinyerezi bado wanajikusanya. Parokia ya Kifuru wamekusanya 995,000. Parokia ya Ulongoni bado wanajikusanya. Parokia ya Mongo la Ndege imekusanya 1,362,500. Parokia ya Kipawa imekusanya 135,000. Parokia ya Vingunguti bado wanajikusanya. Parokia ya Stakishari wamechanga 774,000. Parokia ya Kimanga wamechanga 2,252,500. Parokia teule ya King'azi bado wanajikusanya. Parokia teule ya Banguro na teule ya Manabii hawakupata bahasha kabisa. Jumla ya bahasha zilizotolewa zilikuwa 14,400 na 500, sorry. Bahasha zilizorudi ni 2760, ambazo hazijarudi kabisa ni 11,740. Jumla ya kiasi kilichopatikana ni hadi sasa hivi ni 12,182,400. Na kiasi kilichowekwa kwenye akaunti ya Tumaini Media ni shilingi 4,302,400. Naomba kuwakilisha.
Taarifa kutoka Dekania Mtakatifu Monica Kibaha. Kuna jumla ya parokia pamoja na parokia teule 16. Mchango ambao umefanyika kule ni mabahasha tu. Parokia ambazo zimeleta taarifa hadi jana jioni ni parokia zifuatazo: Parokia teule Makurunge haijatoa kitu mpaka sasa hivi, bado anaendelea mchango. Parokia ya Lulanzi imetoa shilingi 413,000. Parokia ya Kibaha imetoa shilingi 2,741,500. Parokia ya Chang'ombe imetoa shilingi 423,000. Parokia ya Kibamba imetoa shilingi 408,000. Parokia ya Kibwegere imetoa shilingi 465,500. Parokia ya Jamaika imetoa shilingi 691,000. Parokia ya Mabwepande imetoa shilingi 526,500. Parokia ya Visiga imetoa shilingi 283,000. Hivyo kufanya jumla ya pesa iliyopatikana kwa hawa ambao wameleta shilingi 5,951,500. Naomba kuwakilisha.
Tumsifu Yesu Kristo. Moyo mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Basi Sisi kama wenyeji ambaye tunahitimisha zoezi hili, mnapohitimisha zoezi hili parokiani kwetu, tulikuwa na zoezi kama alivyosema baba dekano wetu wa bahasha na mambo mengine, na ndio maana nataka niyasome haya mengine yaliyoendana na uhamasishaji. Yote ni lengo kuchangia Tumaini Media. Bahasha, baba dekano amesema tulipata 8,134,000. Tulikuwa tuna mchango kupitia jumuiya. Jumuiya zetu tuliziomba zichangie chochote ambacho wanawiwa kuchangia, na jumuiya zikatoa 6,048,000. Kuna padri katika Jumapili labda mbili zilizopita alikuja na kitabu ambapo mwezi kuanzia tarehe ya kesho ya mwezi Julai ni mwezi wa damu takatifu ya Yesu, na sisi ndio wamisionari wa damu takatifu, na ndio maana sasa akaja na kitabu ambacho kina tafakari ya mwezi mzima mpaka tarehe 31, na kilipitishwa na Baba Askofu Mkuu. Kwa hiyo kipo kinauzwa hapo dukani. Tulifanyia harambee kitabu kile, na tulivyofanyia harambee basi kitabu kilitupatia 8,480,000. Na leo tumekuwa na harambee katika misa ya kwanza na ya pili tukapata 967,250. Sasa jumla kuu ikawa ni 23,629,250. Kwa kuwa padi alikuja na kitabu, gharama yake ya kitabu ni 1,850,000, tumeipunguza imebaki 22,746,500. Na hivyo basi tunapenda kukabidhi cheki kwa Tumaini Media kwa Baba Askofu ambao ni ya milioni 25, kwa sababu bado kuna vibahasha bahasha na nini. Kwa parokia yetu itakuwa na mchango wa jumla wa milioni 25.